Mtazamaji wa PMP TV, karibu sana katika kipindi cha siku ya leo. Tupo katika ukumbi huu wa Chimwaga unaopatikana Chuo Kikuu cha Dodoma. Na siku ya leo, siku ya Jumamosi, tulikuwa na tukio muhimu sana la kuzindua rasmi mpango na programu hii ya Injili inayoenda kwa jina la The Four Campus Ministries. Na siku ya leo tumebahatika kuzungumza na mtumishi wa Mungu Pastor Mbaga. Naam, yuko hapa mbele, anaweza kukuambia maneno mafupi kuhusiana na tukio la leo. Ndio Pastor. Shikamoo Pastor.
Marhaba, hujambo?
Sijambo kabisa. Habari ya ibada, habari ya Sabato.
Ndiyo, salama kabisa, ni njema.
Kwa kweli tunabarikiwa sana na uwepo wako.
Amen.
Bila shaka wewe ni mzoefu katika matukio kama haya. Naam, kwa mpenzi mtazamaji, unaweza ukamwambia nini kuhusiana na programu hizi za The Four Campus Ministry?
Ni programu nzuri sana, programu ambazo zinagusa maisha ya wanafunzi. Wanafunzi wako bize na masomo, lakini pakiandaliwa programu kama hizi ambazo zinawafanya nao wasikie neno la Mungu ni kitu cha msingi sana, maana pamoja na kwamba wanasoma, lakini Mungu ndiye wa kwanza. Kwa hiyo maeneo yote ya vyuo vikuu kama Dar es Salaam na Dodoma, wanafunzi wanafikiwa katika kampasi zote hizo nne kama zilivyosemwa, wanapelekewa habari njema ya wokovu, wanakumbushwa ya kwamba pamoja na shule, lakini Mungu ni wa kwanza, na baada ya maisha haya kuna maisha ya umilele. Kwa hiyo uchaguzi wako leo wa kiroho utatuonesha kwamba huko baadaye wewe ni mtu wa namna gani. Ni kumchagua Mungu ili uishi milele.
Kwa kweli hii ni program nzuri sana na watu wengi wameipenda na wamebarikiwa zaidi. Labda ni kitu gani kilichowapelekea mkaamua kuleta utaratibu huu ambao ninauona hasasa kwa vyuo vyetu ni kama vile utaratibu ni mpya kabisa, na nini kilichowapelekea mkaamua kubuni utaratibu mzuri kama huu?
Jambo la kwanza ni kama nilivyosema, wanafunzi huwa wanakuwa busy. Utawapata saa ngapi? Ukianzisha mikutano maeneo mengine hawezi kutoka, lakini ukiwafuata katika maeneo walipo ni rahisi kuwapata. Kwa hiyo utaratibu huu lengo lake ni kuwafikia wanafunzi, na kama ni kuwafikia wanafunzi, ina maana kwamba nao wana mahitaji yao tofauti kulinganisha na watu wengine. Kwa hiyo wanahubiriwa katika masaa ambayo wao wanaweza kuhudhuria mikutano, tofauti na mikutano mingine ambayo inafanywa masaa ambayo tumeyazoea, lakini wao ni usiku, ndio muda wao wenyewe. Kwa lengo kubwa ni kutafuta mfumo ambao unaweza kuwafikia wanafunzi wa vyuo vikuu kutokana na mazingira waliomo.
Na mpenzi mtazamaji wa PMP TV, bado unaendelea kumsikiliza na kumwangalia Pastor Mbaga mtumishi wa Mungu, lakini kuna kitu cha msingi ambacho tumesikia pia kwamba kwa takribani wiki mbili atakuwepo hapa UDOM, hasasa katika kitivo cha education, atakuwa akitoa program mbalimbali za kuhusiana na neno la Mungu. Naam Pastor, ndio unawaambia nini hawa watazamaji wa hiki kipindi kwamba kwa tukio la leo na program zile ambazo unaenda kuzianzisha sasa kuanzia kesho, unamwambia nini mtazamaji?
Namwambia kwamba ahudhurie kwa yule ambaye yuko maeneo kama haya ambapo anaweza kuhudhuria, ajitahidi sana aweze kuhudhuria, ni kitu cha msingi sana. Kila mahali ambapo atasikia habari hii inatajwa, asiache kwenda kuhudhuria, maana kuna baraka kumsikiliza Mungu anapoongea kupitia neno lake, yaani Biblia. Lakini kama atashindwa kabisa na yuko mbali huenda, basi anaweza akahudhuria katika makanisa ya Kiadventista popote yalipo na akasikiliza mafundisho na akapata mafundisho. Lakini kama itashindikana, hata kupitia mitandao, aingie kwenye YouTube, watu atakuta mahubiri yanaendelea. Mungu aendelee kumbariki sana.
Basi tunashukuru sana Pastor kwa maneno yako mazuri. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Jina la Bwana litukuzwe.
Asante sana. Amina.